Mmoja wa wanafunzi wa shule ya Mukumu Girls aliyefariki wiki iliyopita amefanyiwa upasuaji katika makafani ya Umash mjini Nakuru. Kulingana na daktari wa upasuaji Daktari Titus Mulungu, anasema kuwa Wendy Abeti Oyugi mwenye umri wa miaka 14 alifariki kutokana na kukosa maji mwilini, yani dehydration. Familia ya mtoto huyo akiwemo mamake Joyce Oyugi walifika katika chumba hicho wakati wa upasuaji huo.
There's this infection in the stomach, but other tests are being taken to Kemri for further checkup.
But in general, what we have found is, because you have told me to say, dehydration. Dehydration ni ile wakati mtu amepoteza maji kwa mwili. That was very prominent. The other thing is that the stomach contained blood. The stomach contained blood, and the mucosa was also inflamed. And we suspect probably something obnoxious went into the stomach and caused all those havoc.